Anaishi nje ya mifumo ya Young African, kwamba Young African walishazoea kwa misimu takriban minne mitano hii kwamba wanapoingia kushindana hususan katika local game, mechi za ndani, wanakuwa na uhakika wa asilimia nyingi zaidi za kupata ushindi. Sio watu ambao wamezoea kushikilia moyo mwanzo mwisho. Umeelewa vizuri? Ukiangalia mechi ya mwisho wanacheza na KMC, ni kwamba baada ya ile mechi mashabiki wote walisimama. Tafsiri yake ni kwamba wakaona sasa enough it's enough. Yaani tulipofikia hapa sasa inatosha. Kama ikiwa wanacheza na timu ambayo inapambania isishuke daraja, yani ile kwa namna yoyote ile kuto kushuka daraja ni maajabu saba ya dunia, ambayo ile itakuwa maajabu ya nane ya dunia kama KMC asiposhuka daraja. Umeelewa vizuri? Itakuwaje huko mbele? Kwa sababu kuna mechi za kimaamuzi, mfano kama mechi na Azam, ni mechi ambayo Yanga piga au garagaza lazima aweze kushinda kujipa uhakika. Sasa ikiwa mechi dhidi ya mtu ambaye yupo katika listi ya chini kabisa kwenye ile orodha za timu anashindwa kupata matokeo, itakuwaje akija kwenye mechi za kimaamuzi kama hizo? Kwa sababu kuna mzunguko utakwenda, atabidi pia aje kukutana na TRA. Inakuwaje akija kukutana na TRA? Uwanja ukisema kesi ya uwanja, uwanja ni mzuri, uwanja na wao ndio wanaotumia uwanja wa mazoezi kila siku. Kwa hiyo Yanga wameangalia katika wanasema play style. Kocha hajaingia kwenye play style ya Young Africans.
Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi hapo ulipo unapata vitu jadidi kabisa. Mimi ni Ben Talented, mchambuzi wako jadidi kabisa. Nipo na Steven Mapunda hapa tuna discuss kimichezo zaidi. Bwana vipi?
Ah, fresh, niambie ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Poa kabisa.
Hatujapata nafasi ya kuzungumza kimichezo baada ya michezo ya Simba na Yanga kuchezwa. Na hivi ndivyo hawa ma content I mean hawa ni competitor wawili ambao wanashindania ubingwa. Tuanze kwanza na baada ya ushindi wa Yanga, baadaye taarifa ikatoka, ushindi wa Yanga ukazimwa na taarifa kwa umma kwamba Pedro tayari ashaweza kuachana na Yanga. Uongozi wakatoka hadharani na kuthibitisha hivyo. Tuanze hapo kwanza, taarifa yake kwa umma ya kocha Pedro kazima ushindi wa KMC. Nini ambacho pengine unaona mtazamo wako kwenye hiki?
Yeah, of course ukiangalia kwa upande wa Young African wameachana na Pedro Gonçalves, lakini sasa ukija kuangalia kimpira, mtu ambaye hajui chochote kinachoendelea anakuja sasa Tanzania ndo anakutana na jina Pedro, anakutana na jina Young African, alafu anakuambia kwamba hebu nipatie takwimu za Pedro. Umeelewa vizuri? Nipatie takwimu za Young African. Atachokutana nacho ambacho kitamshangaza zaidi kwamba Pedro amefika amekuta Young African ikiwa imepata sare moja, suluhu moja dhidi ya Mbeya City. Alafu baada ya hapo yeye akaanza kupata ushindi. Amepata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar, akaenda kwa Coastal Union, akaenda kwa Namungo akapata ushindi. Umeelewa vizuri? Akaenda kwa Singida Black Star akapata ushindi, akaenda kwa Prison akapata ushindi, akaenda kwa Mtibwa Sugar tena akapata sare. Umeelewa vizuri? Akarudi kwa Simba akapata sare, akaenda kwa Azam akapata sare, akaenda kwa Mbeya City akapata ushindi goli 6, akaenda kwa JKT Tanzania akapata ushindi goli 5. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukija ukiangalia katika takwimu ya kumtazama mchezaji huyo, sasa yani kocha huyo ambao wewe sasa hapo wewe mtu ambaye humjui, unataka kumjua sasa, unaanza kusoma ile profile yake, yani unaisoma, unakuja kukutana na current profile aliyokuwa nayo ni current kubwa na nini, profile kubwa kwenye current profile iliyopo ni kubwa zaidi, kwa maana kwamba amepata ushindi katika mechi nyingi na ameweza kutoa sare katika mechi chache. Na wakati huo pia amekusanya magoli mengi zaidi. Umeelewa vizuri? Mpaka sasa hivi ana magoli takriban magoli 42 kama sikosei, ambayo ameweza kuyafunga. Na wakati huo pia akiwa ameruhusu goli 5, ambazo katika hizo goli 5 alizoruhusu goli 2 amefungwa na Simba Sports Club. Umeelewa vizuri? Alafu goli 3 wamegawana watu wengine. Umeelewa? Ndio timu ambayo imefungwa magoli machache kuliko timu yoyote. Ndio timu ambayo imeshinda magoli mengi kuliko timu yoyote. Ndio timu ambayo imekusanya alama nyingi kuliko timu yoyote. Ndio timu ambayo imetoa wachezaji wengi wenye mchango wa magoli wengi kuliko timu yoyote. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye ile top list ya wafungaji, wachezaji wa Yanga wanaingia kwa namba kubwa zaidi na waliochangia magoli wanaingia kwa namba kubwa zaidi kuliko timu yoyote. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Na ndio timu ambayo imemtoa golikipa mwenye clean sheet nyingi kuliko timu yoyote. Si umeelewa? Kwa hiyo katika eneo kama hilo mtu anaweza akapata maswali, inakuwaje Pedro aweze kuondoshwa katika hii nafasi wakati ana takwimu za staili kama hiyo? Sasa jibu la msingi ambalo ili anatakiwa sasa mtazamaji wako aondoke nalo ni kwamba Young Africa ni kitu ambacho wanamuondoa Pedro kwa sababu anaishi nje ya character yao, anaishi nje ya tabia zao, anaishi nje ya mifumo ya Young African. Kwamba Young African walishazoea kwa misimu takriban minne mitano hii kwamba wanapoingia kushindana hususan katika local game, mechi za ndani, wanakuwa na uhakika wa asilimia nyingi zaidi za kupata ushindi. Sio watu ambao wamezoea kushikilia moyo mwanzo mwisho. Umeelewa vizuri? Ukiangalia mechi ya mwisho wanacheza na KMC, ni kwamba baada ya ile mechi mashabiki wote walisimama. Tafsiri yake ni kwamba wakaona sasa enough it's enough. Yaani tulipofikia hapa sasa inatosha. Kama ikiwa wanacheza na timu ambayo inapambania isishuke daraja, yani ile kwa namna yoyote ile kuto kushuka daraja ni maajabu 7 ya dunia, ambayo ile itakuwa maajabu ya 8 ya dunia kama KMC asiposhuka daraja. Umeelewa vizuri? Anakuja kushindana na Giant ambaye huyu Giant ameweza kuadhibu Mbeya City magoli ya kutosha. Ameweza kumwadhibu JKT Tanzania magoli ya kutosha, ambaye JKT Tanzania aliweza kuwa juu ya msimamo wa ligi kwa takriban mwezi mzima. Yuko pale juu pale anaelea tu. Sio, unaelewa vizuri? Lakini kwa Yanga aliweza kuadhibiwa goli za kutosha kabisa. Anakuja kupata tabu dhidi ya mtu ambaye yupo katika dhaifu hali katika msimamo wa ligi na anapata ushindi kwa nguvu kubwa mno. Sasa watu wanajiuliza, kama ikiwa tunapata ushindi kwa nguvu kubwa zaidi dhidi ya KMC, itakuwaje pale unapokuja kupata mechi za kuamua hatma? Itawezekana vipi? Kwa sababu mpaka hivi sasa ukimwangalia Pedro mpaka wanamuondoa kwenye kikosi Young African, maana yake katika mechi nyingi ambazo za kuamua hatima yeye bado hajaweza kudhibiti. Yaani mechi ambayo amefanikiwa kuweza kushinda ni dhidi ya Singida Black Star peke yake, ambao hawa ndio top list wa msimu uliopita. Alikuwa Singida, alikuwa Azam, alikuwa Simba, alikuwa na Young African. Lakini ukimwangalia amekuja kufanikiwa kumbiti tu Singida Black Star. Lakini Singida Black Star katika viwango vya ufanisi vipoje? Singida Black Star hajawahi kupata ushindi mbele ya Azam, hajapata ushindi mbele ya Simba, hajapata ushindi mbele ya Young African. Kwa hiyo huu Singida sio kipimo halisi cha kusema kwamba intensity ya kocha iko juu. Ameshindwa kupata matokeo kwa Azam, ameshindwa kupata matokeo kwa Simba ambao hawa ndio wamekuwa threat kwa upande wa Yanga kuwapambania ubingwa. Kwa kama anashindwa kupata ushindi kwa hawa, umeelewa vizuri, ili kuweza kuwapunguza makali, itakuwaje huko mbele? Kwa sababu kuna mechi za kimaamuzi, mfano kama mechi na Azam, ni mechi ambayo Yanga piga au garagaza lazima aweze kushinda kujipa uhakika. Sasa ikiwa mechi dhidi ya mtu ambaye yupo katika listi ya chini kabisa kwenye ile orodha za timu anashindwa kupata matokeo, itakuwaje akija kwenye mechi za kimaamuzi kama hizo? Kwa sababu kuna mzunguko utakwenda, atabidi pia aje kukutana na TRA. Inakuwaje akija kukutana na TRA? Uwanja ukisema kesi ya uwanja, uwanja ni mzuri, uwanja na wao ndio wanaotumia uwanja wa mazoezi kila siku. Kwa hiyo Yanga wameangalia katika wanasema play style. Kocha hajaingia kwenye play style ya Young African, hajafiti kwenye play style yao. Kwa kama hajafiti kwenye play style yao, lazima waweze kumweka pembeni ili waweze kuendana na play style ambao wao wameizoea. Na Lomad ukimwangalia ameweza kuwa ni mtu ambaye anaweza kwenda na play style ya Young African, na ndio maana toka alivyokuja kama assistant coach kuna vitu ambavyo vilianza kubadilika ndani ya Young Africa. Na mimi nikiangalia kwa jicho la upembuzi yakinifu, naamini kuna baadhi ya mechi Lamwadi alikuwa anakaa pembeni, alikuwa anamwachia kocha kama kocha aweze kuamua. Na ndio maana hapo sasa wamepata sababu ya wewe kuweza kumpa thank you. Na mimi nilisema toka Lamwadi anarudishwa Young Africa, nikasema kwamba hii ni thank you ya Pedro indirect, lakini itakuja kuonekana dhahiri huko mbele ya safari, na hiki kimekuja kudhihirika. Kwa jibu la kimsingi, kwa nini Pedro mbali ya takwimu zote ambazo zimekuwa kwake upande wake, zimebeba upande wake, na hadi anaondoka tayari ameshachukua kombe moja la Mapinduzi, hadi anaondoka tayari ameshacheza fainali kombe la Muungano, ana takwimu za kutisha kabisa, amefika mwisho wa mashindano, lakini ameweza kufukuzwa kwa sababu play style yake haiendani na maisha ya Young Africa.
Nilisema kwamba Pedro amefelishwa na usajili, pengine Kwa sababu pia ameikuta timu, wachezaji wale wale wametumika muda mrefu, wamechoka. Naweza kusema nitakuwa nimekosea?
Kwa hilo inakuwa ni jibu ambalo ukiichukua Yanga ambayo ilikuwa na Mudathiri alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, Pacome alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, umeelewa vizuri. Ukilinganisha kwa hilo unakuja kugundua kwamba yawezekana kuna maeneo fulani ambayo alikuwa na fail kulingana na hilo. Lakini ukija kuangalia hata katika play style yake iko tofauti, kwa maana kwamba Young African wao utamaduni wao tuposesi mpira kwa asilimia kubwa, alafu pia tucheze katika eneo lao zaidi, alafu pia wakiingia kwenye mfumo tuwafunge. Sisi tusiwe watu wa kuzuia. Sasa ukiangalia yeye alivyokuwa anacheza, alikuwa anaanza kwa tahadhari zaidi, mimi nisiweze kufungwa. Kwa hiyo unakuta eneo kubwa anacheza ni eneo lake la nyuma. Lakini pia anaweza nyuma pia hana ufanisi wa kutosha kwenye eneo lake. Kwa sababu gani? Hana namba 6 ambaye anaweza akampa asilimia nyingi za kuwa na umiliki wa mpira. Young Africa walikuwa wanafaulu sana katika mfumo wa 4 wa 3 wa 3. Umeelewa vizuri? Na ndio maana hata Maxi Mpia Nzengeli alikuwa ni mchezaji ambaye anafanikiwa zaidi, kwa sababu unaweza ukamkuta anacheza upande wa kulia, anacheza upande wa kushoto, anacheza katikati. Ambao ukiangalia toka ujio wa Pedro, kwanza ujio wa Romain Folz, umuone Max akiwa anatoa huduma hiyo. Hapo katikati ameanza kurudi kwenye play style yake ambayo watu wameizoea kwamba unamuona kulia, unamuona kushoto, unamuona hivi, unamuona katikati. Hapo katikati ameforce kuweza kurudi katika kaliba yake. Lakini toka enzi ya Romain Folz, Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anacheza namba 7. Yaani kwamba wewe winga ka kulia, rudi nyuma, chukua mpira, nenda mbele. Umeelewa vizuri? Ambao hiyo style kwa Yanga walishavuka. Yaani huko Yanga wanacheza style hiyo enzi ya kina Msuva. Msuva namba 7, namba 2 Juma Abduli. Umeelewa vizuri? Au Kaseke, Juma Abduli yuko nyuma. Umeelewa vizuri? Au Mwashuya huku nyuma labda kuna Oscar Joshua. Umeelewa vizuri? Hizo style Yanga walishazivuka enzi hizo, wanafanya hivyo. Lakini kwa sasa hivi hawatumii mawinga, na ndio maana hata Gamondi enzi ya maisha yake akiwa Young African aliulizwa hilo swali, akamwambia bwana wewe unacheza lakini mbona hauna winga pase? Akamwambia sawa, sina winga pase, lakini je, anayeongoza kutoa pasi saidizi anatoka wapi? Young African. Anayeongoza kwa magoli anatoka wapi? Young African. Sasa mimi winga wa nini? Wakati naweza nikapata yote ambayo yanahitajika winga aweze kuyafanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga toka ujio wa Nabi kuna utamaduni wa namna ya kucheza walikuwa wamebadilika. Ule utamaduni ambao walikuwa nao Simba ulihama ukaja Young African. Afu Simba wakawa wanacheza objective, objective, attack, attack, attack. Umeelewa vizuri? Enzi ya Lado Batinho, hata alivyokuja nani Fadlu Davids naye pia akawa ana introduce sana hiyo style. Lakini Young African wakawa na style yao kwamba sisi tunataka tunaumiliki mpira kwa kiwango kikubwa, alafu pia tutafute nafasi, alafu sisi ndo tu dominate mchezo. Alivyokuja Ramovic akasema kwamba sawa, sisi tunamiliki mpira, pasi nyingi, lakini sisi direct pass, gusa, achia, twende kwao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo alikuja akaanzisha hiyo. Alivyoondoka Ramovic anakuja Mirudi, Mirudi naye ndio ikawa moto. Kwa hiyo ina maana kwamba alichokifanya Nabi, akaja Gamondi akakiimplement, kikazalishwa. Nabi alikuwa anacheza tap tap, one touch, pass nyingi, goli moja goli mbili. Anapiga pasi nyingi, hazuii, ila anamiliki mpira kwa kasi kubwa, anaondoka. Nabi ndio kocha ambaye aliondoka bila kufungwa, alimaliza msimu bila kufungwa, lakini pia alikuwa na umiliki wa mpira kwa kiwango kikubwa. Na yeye ndio ambaye aliandika rekodi ya kuweza kuchukua kombe unbeaten, lakini pia kuwa na timu ambayo imepiga pasi nyingi kuliko timu yoyote ligi kuu.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo style alivyokuja Pedro na Romain Folz wakawa wameenda OP na style ambayo Young Africa walikuwa nayo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mbali ya wachezaji ambao walikuwa wameshuka viwango, lakini ile play style ndio ambayo Young Africa wanalia nayo. Kwa sababu nikikuuliza leo hii Pacome sawa ameshuka kiwango, unamchukua Pacome unamfanisha na nani? Sawa, utasema kwamba Libasse Gueye yuko vizuri, sawa, huyo yuko Simba. Mwingine nani? Utasema kwamba Faisal Salum yuko vizuri, huyo yuko Azam. Niambie mwingine. Unaishia hapo hapo, si ndio? Ukienda na Mungo, ukienda wapi ukuti hizi quality. Kwa hiyo inakuwaje? Haya sasa hao wazuri wako Simba, wako Yanga, wako Azam. Huko kwingine inakuwaje Yanga mbona haiperform? Kwa hiyo ile playing style ndio imekuja kumhukumu huyu kocha Pedro.
Sawa, swali la mwisho, tuangalie some risk pengine wa kocha Pedro, kwa sababu hawa waliokuwepo Mwali na mwenzake ni coach, wanakwambia ni makocha wale ambao wataweza kumaliza mpaka msimu. Naomba nikukumbushe kidogo ule kocha ambaye alikuwa Mamelodi yule, baadaye akaja Tanzania na Yanga, akasemekana kwamba pengine Yanga Mokwena.
Rulani Mokwena.
Uone nafasi yake pale kwa Mokwena kwa Yanga, Mokwena akija Yanga Laurent, kwa sababu ndio makocha wenye hadhi pengine, kwa sababu kwenye soka la ndani Yanga wamemaliza.
Of course kwa mujibu wa taarifa nilizokuwa nazo mwanzoni kabisa kabla ujio wa Romain Folz, Mokwena alikuwa akiimbwa katika sentensi ya hali ya juu. Ila kilichokuja kuharibu deal ni walipoingia wa Morocco kwenda kuharibu ile deal ikatibuana. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa zilizopo mezani kwangu ni kwamba Rulani Mokwena pamoja na rais wa Young African Engineer Hersi Said ni watu ambao wana urafiki wa karibu zaidi. Kwa hiyo ni marafiki sana. Alafu pia na rais wa shirikisho la mpira barani Afrika ambaye huyu pia ndio mlezi mkuu wa Mamelodi Sundowns ana urafiki mkubwa sana na Engineer Hersi Said. Wana urafiki wa karibu mbali ya kimajukumu kwamba yeye ni rais wa kule wa ACA, lakini pia wana ukaribu wa hali ya juu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kuhusiana na Rulani Mokwena kwenda Young African kuchukua nafasi ambayo iko wazi kwa hivi sasa, lakini sioni nafasi hiyo kwa kipindi hiki cha kumaliza msimu. Lakini zinazosemekana chini ya carpet ni kwamba anatazamiwa yeye kuweza kuja kutoa hiyo nafasi, kwa sababu playstyle yake na Young African ndio walikokuwa wanaelekea huko, na yeye pia anawafaa zaidi kwa Young African, na urafiki uliopo kati ya engineer na Mokwena inawezekana kabisa kwamba ikawa ni sehemu sahihi ya yeye kuweza kuja kuziba lile pengo ambalo limeachwa wazi na Pedro Gonçalves.